Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Runzewe, Yesu awafanyie nafasi kubwa sana. Jana ilikuwa nije huko jioni jioni, mvua ikawa imeingilia kati, nilikuwa na ratiba ya kuja huko, lakini nafikiria namna gani ya kufanya ili kuwe na makusanyiko huko, hasa hizi siku za katikati, kwa sababu mnahitaji malisho, mnahitaji malisho. Changamoto iliyoko kubwa kwamba ni nani atakayekulisha, maana hiyo nayo ni changamoto nyingine. Maana unaweza ukawa unahitaji huduma, lakini nani anakuhudumia? Hiyo ni kesi sio ndogo, sio ndogo, ni kubwa. Lakini ilikuwa nimekusudia kwa wiki inaanza kesho niwe huko mwenyewe, niwe huko siku kadhaa, lakini ilikuwa inafaa sana, itatulazimu siku za usoni hapo kutengeneza madhabahu, ili hata kama unakuwa na jambo unaweza ukakimbia hapo kumwambia Bwana. Madhabahu ni sehemu pa mawasiliano. Jasco tayari kuna mahali watu wa Jasco wanaweza wakaenda wakalia pale, wakalalamika, wakalalama. Bahati nzuri wao ni karibu hapa, wanaweza wakafika kwa wepesi. Sasa huko itabidi kufanya utaratibu, kama ni kupata eneo, tengeneze mahali pa kumwitia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya Ibrahimu. Nataka nikusomee hapa ili upate ufahamu kwamba tunalolisema hili lina afya kubwa sana. Haleluya. Na hii itakusaidia, itakusaidia. Nataka nisome maneno machache hapa. Tuanzie sura hii ya 12, tuguse maneno machache. Kisha nasoma mstari kuanzia 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki mwa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Akamjengea Bwana nini? Madhabahu. Mungu wetu ni wa kujengewa madhabahu. Kwa hiyo kama mpo huko, hata kama utakuwa peke yako, popote unapokuwepo lazima iwepo madhabahu, mahali utakuwa unalitia jina la Bwana. Kwa hiyo hili nalo itabidi kulifanyia kazi kama utapata sehemu. Lakini pia hizi baraka, ili tusiwanyime na watu wengine, tunaweza tukawashirikisha. Tena wapo wenye changamoto nzito zaidi kuliko zako. Sasa unapowaza na wengine wafikiwe na neema, wewe utakuwa na neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu, Ayubu alipowaombea rafiki zake. Kwa hiyo kuna marafiki wa hizi familia bila shaka wana changamoto. Sasa tunapoweka madhabahu hapo, Watakuwa wanawasaidia na wengine kuja kuliitia jina la Bwana hapa. Mimi naweza nikatoa maelekezo hata nikiwa Arusha, kiyafanyia kazi nayo yasema, Mungu anatenda kazi. Hata kama uwe mchanga kabisa umeamini sasa hivi, Mungu sio mwanadamu, yeye huwa anaangalia moyo. Unaweza ukawazidi watu ambao wameshasema ni wa zamani, maana aliye wa zamani anaweza kuwa alishaiacha njia na hajui, lakini mtu akiwa mgeni anatembea kwa tahadhari na hofu kubwa, na Mungu huwa anamwangalia sana, maana atatembea si kwa kujiamini sana, bali kwa kutegemea msaada wa Bwana, kwamba ni labda ninaweza nikakosea, kuliko mtu ambaye alishazoelea nyika anafikiri yuko sawa, kumbe alishaharibika. Kwa hiyo tutafanya jambo hilo, nafikiri tutadiscuss ili kumjengea Bwana madhabahu, tutengeneze madhabahu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Au nyuma ya mparachichi hapo, sema sasa hapo kunakuwa karibu tena na kwa yule mama, lakini sio tabu, maana hata wachawi nao huwa wanakuwa na madhabahu zao. Haleluya! Kwa hiyo lazima tufanye hili jambo, nalo linahitaji fedha na lazima tufanye hivyo. Na madhabahu ya Baali inapovunjwa, lazima Bwana ajengee madhabahu hapo. Katika Waamuzi sura zile za 6 anaambiwa Gideon aivunje madhabahu ya Baali aliyonayo baba yake, kisha amjengee Bwana madhabahu hapo. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkawaambia hata watoto wenu watoe sadaka, kwa sababu hilo swala linawahusu wao. Ninyi mnaenda mnaisha, ila wao ndo wanaanza. Sasa mahusiano yenu ninyi na Mungu ndiyo msaada wao. Ninyi.